Kwa wekundu wa Msimbazi Simba na taarifa kupotea mara baada ya mambo mengi kuweza kujitokeza. Mara ya kwanza Simba walikuwa na pushi zaidi kuweza kupata usajili huu wa Elie Mpanzu, lakini mambo baadaye yaligeuka yakawa tofauti na ikawa inaonekana kuna asilimia chache sana ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuinasa saini ya Elie Mpanzu, lakini baadaye ikaanza kusaulika kama Simba wanamhitaji Elie Mpanzu mara baada ya kukamilisha sajili mbalimbali na kuonekana kama Simba wamemaliza katika usajili wao, lakini mambo yameibuka kwa upya zaidi na Simba wamepushi tena sakata la Elie Mpanzu kujiunga na kikosi cha Simba mara baada ya sakata la Kibu Dennis kuweza kuingilia kati katika kuweza kuondoka kikosini bila taarifa yoyote. Hivyo Simba wanaona wanamhitaji zaidi Elie Mpanzu kuja kuongeza nguvu kunako kikosi chao cha Msimbazi. Mengi yamezungumzwa, mengi yamejitokeza, lakini uongozi wa Elie Mpanzu umeweza kufunguka na kuweka wazi, na kwa namna ambavyo anazungumza anasema hilo jambo ni la siri na itajulikana kama ni kweli Elie Mpanzu atatua mitaa ya Msimbazi au la. Lakini taarifa zinadai Jumamosi ya kesho Elie Mpanzu anaweza kutua jijini Dar es Salaam kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba kunako usajili, kuweza kufanya usajili kuelekea Simba Day, lakini zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wamekata tamaa kuhusiana na usajili huu wa Elie Mpanzu kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini taarifa inaweza kawa njema kwa upande wao kama mambo yakakaa sawa, kwa sababu naambiwa ni asilimia 95 Elie Mpanzu anaweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndivyo yalivyo kwa upande huo. Tujuze kwa upande wako, una maoni gani kuhusiana na sakata hili, utatuambia. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.